Wamekuja wameanguka madhabahuni, wanapiga mbio. Hubiri tena huko. Tumemaliza pale, ndio mchungaji baadaye ananiambia, mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki sana. Una Mungu wewe. Usimwache huyu Mungu. Tembea na huyu Mungu. Sikutaka nikwambie mimi, nilitaka wewe mwenyewe Bwana aseme na wewe. Nashukuru kwa sababu Mungu amesema na wewe. Kufupisha story ya kile kilichotokea 2016 pale Singida, kufupisha habari, lile kanisa likarudi pamoja, umoja ukarudi tena, amani ikarudi tena. Sasa hivi linaendelea mbele kwa mbele kwa jina la Yesu. Na kutokea hapo sasa ndo nikawa mwangalifu. Nikiona tu mtu anataka kujiinua kanisani kutaka kufanya fujo, yani kabla hajatimia hiyo kitu, nikishakubali tayari nimeshapita na wewe. Yani haraka sana, haraka sana. Nimejifunza sasa, huko ndo nilikuwa najifunza huko, sababu nimeona sasa kumbe kuna hali fulani ukiiruhusu ukaiacha ikaenda muda mrefu, madhara yake yanakuwa makubwa. Na niombe hata nyinyi wazee wa kanisa msaidieni sana baba kwenye hilo eneo. Mnapoona kuna upepo wowote ambao unahatarisha utulivu wa kanisa, hata kabla mambo yajaenda mbali sana, tengenezeni vitu haraka. Wekeni mambo vizuri, kwamba wewe unataka kutukosesha, na sisi hatutaki kukosa, tunataka kila kitu kikae sawa katika jina la Yesu. Tulia na wewe, sema amina kwa Bwana. Sijui kwa nini haya mambo, lakini amini usiamini, haya mambo hayapo kwenye notisi zangu mimi. Lakini najua Roho Mtakatifu anawajenga. Roho Mtakatifu anawajenga. Roho Mtakatifu anawatengeneza ili neema iwe kubwa. Tunakwenda pamoja. Na ukitaka kuwa salama kwenye kanisa kama hili, mara zote kaa mkao wa wanafunzi. Tulia. Tulia. Hata kama tayari vipepo viwili vitatu vimeanza kutoka, ukikemea vimetoka, usiji. Maana naonaga kuna majangi kanisani. Tunawafundisha kazi wenyewe, lakini kidogo tu vikianza kutu mnamuona mpaka anavimba naye mwenyewe. Unamwangalia unasema hivi huyu akianza sasa ya mbio mbio makubwa itakuwa. Kama sasa hivi pepo za kanisani zimempa kiburi namna hii. Nimekutana na mwingine huyu ameenda amehubiri mahali fulani, amechemka, amechemka. Watu wanabarikiwa, ukisema haleluya kama hivi ninavyosema mimi, haleluya, unakuta huku naitika, huku naitika, huku naitika. Unaona la? Unaona sasa mimi ndio mtumishi. Wewe. Wewe, yaani ninyi mnaitika hivi kwa sababu kuna mtu amejidhabihu. Kuna mtu amejidhabihu. Hamjajipanga namna hiyo. Huwa nawatia moyo sana wahubiri vijana ambao wanaibuka sasa hivi. Na waona wengi, wengi nawaona wengi, tunakuta mwingine unamuona toka anaokoka, unamuona huyu hapa anaenda, baadaye moto moto ule umeanza, amepewa kama mkutano kamoja ka polini polini huko ndani, amehubiri, basi hata kanisani utasikia mi pale nabaniwa sana. Yaani nabaniwa sana, huduma yangu ni kubwa, yaani hata vile yani sitoshei pale, yani huduma yangu nilionayo ni kubwa. Yaani unajua nina maono sasa, yaani kuna namna navutwa nyuma, yani navutwa nyuma. Nyinyi sikiliza, usifanye mchezo, usijiinue, usifanye mchezo. Kwa huduma hii mwaka wa 16 niko chini ya maongozi. Unaelewa mwanangu? Kwa huduma hii miaka mingapi? 16 niko chini ya, sina skendo, sina skendo, sijawahi fanya fujo ya aina yoyote. Na huko kote nilikotoka hakuna eneo ambalo nimetoka mimi kwenda eneo jingine. Nimetoka kwa wao wenyewe wazee kuombana. Yaani mzee wa huku ananiomba kwa huyu kwamba mchungaji, rafiki yangu, namuomba kijana wako aje hapa angalau kwa miaka 2 anisaidie kupush kazi. Si unarudi tena? Ukiharibu hapa sasa unarudi nyumbani. Hatuharibuki nyumbani, haribu kote, usiharibu. Maana pale panaitwa mtakuja. Kwa hiyo akisema usiende, siendi. Mimi nimeshainisha mpaka tiketi za ndege. Yaani nimeshakata tiketi yangu ya ndege pa. Najiandaa kuondoka, afu ananiambia, mwanangu, mimi nasafiri. Utabaki kituoni. Full stop, wala usemi.
Na tiketi wala nini. Ni baba ndio, nashukuru. Nabaki kituoni, mimi naondoka. Full stop. Hivi mnafikiri nyinyi yakifika majira ya mimi kutoka chini ya baba yangu, majira ya Bwana, takuwa mchungaji wa kawaida? Kwa kuvumilia huko na kwa unyenyekevu na kukaa vizuri hivi. Na huwa nawashangaa hata wachungaji kizazi, sijui haya mambo jamani. Niruhusu tu niendelee hivyo hivyo. Sasa tunafanyaje sasa? Kama ndio imekuwa hivyo, basi na iwe hivyo hivyo. Huwa mimi nashangaa hata hapa niwafundishe hapa. Usikubali, mimi nilimwambia mke wangu, siku ukiona tumeambiwa tunatoka, hata na mzee wetu huyu mkuu wa nchi Bishop Barnabas kutoka mbali anasema, Mahenge, tumekuchagua kwenda kituo fulani, alafu wakati unaenda kumuaga baba, baba tu akakwambia nenda karipoti kwanza, utakuja kuaga baadaye. Mtego huo, usiende. Mimi nakwambia sasa, nakufundisha sasa, si msaidizi, mimi si msaidizi. Huo ni mtego. Mimi sasa siondoki eti na hawa baba zenu hao. Kaeni vizuri na hawa wazazi wenu hao. Na hii ni kwenye maeneo yote, unaimba, unatunga, unapiga vyombo, sijui ni kiongozi wa WWK, wa vijana, sijui ni kwenye engo gani. Tulia vizuri chini ya mafuta. Na ndio maana hapo mnashangaa kuna majitu hata kuomba vizuri hayajui kuomba, ile yamefanikiwa sana. Yameielewa hii kanuni. Nyemjeona mtu limeinuka, lilo ni mtu limebarikiwa. Hata ukimwambia funga hapa maombi kwa nani hapa ibada kwa maombi, hata kuunganisha maneno 20 hawezi. Nasikia ni baba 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 baba, lakini amebarikiwa sana. Mnajua ni kwa nini? Ni hii hekima ya kufanya hivi, hii hekima ya kufanya hivi, ya kukaa hivi. Acha, anaacha. Kaa chini, anakaa chini. Simama, simama. Nenda, nenda. Rudi, rudi. Tena ngoja niunganishe hapa hapa, nisisubiri Jumapili. Jumapili, nasubiri Jumapili gani jamani? Hizi ni dola 100 hizi, 250,000 hii, dola 100. Acha na mimi nichote mafuta hapa. Yes, mafuta unahitaji mpaka Jumapili mafuta hapa hapa. Jamani, hebu simameni mwenzenu nibarikiwe jamani. Yes.
Mungu mwenye uwezo, wewe Mungu, nakushukuru. Asante kwa moyo wa huruma iliyoweka ndani. Asante katika jina lako Mungu Baba na Mwana Mtakatifu. Amen.
Haleluya. Kanisa, shuka chini, shuka chini, shuka chini mbele za Bwana. Unaweza kushuka chini, shuka chini. Shepakabana. Usilazimishe kama una changamoto ya miguu, kaa tu kwenye kiti, lakini kama unaweza kushuka chini, shuka chini.